Na nadhani tumeamka salama. Kwanza tunapenda tumshukuru Mwenyezi ambaye ni muumba mbingu na ardhi kwa kutuamsha salama. Basi napenda niendelee na mada zangu au darasa kupitia ukurasa wangu huu. Basi leo nimependa niwafundishe kitu kimoja. Hapo mbele yetu utaona ni mti upo umejikusanya vizuri kama unavyoangalia, lakini mimi leo nimependa nikufunulie au nikufungulie, ili nikufungue wewe akili yako, ili ujue kwamba dawa gani hii na inaitwaje. Hii dawa inaitwa Manyanzani. Manyanzani ni dawa moja nzuri sana. Kwanza kumaanisha manyanzani ni kitu ambacho kina kauli au wito au itikio wa jambo, au ni kitu unakiamrisha jambo basi kinakuitikia kile unachokuwa umekiagiza. Ndugu yangu, ni mti mzuri sana na ni mti mtamu sana kama sukari. Ukitafuna unasikia ni mtamu au na uchachu. Ni mti ambao una ladha nzuri, unaweza ukatafuna ukala, lakini ni mti mtamu sana. Lakini mimi leo nimependa nikufungulie, nikufundishe namna gani unaweza ukatumia mti huu kwenye masuala tofauti. Mti huu unatumika katika masuala ya mapenzi, mti huu unatumika kuomba kazi, mti huu unatumika katika jambo lolote lile la heri, kumuomba mtu kitu au kumwambia mtu jambo akakusikiliza. Mfano, kama unaenda kuomba kazi, basi ukishakuwa umepata mti wako huu, utaweka mdomoni, utanuia vizuri maneno yako, alafu utaenda kuzungumza na yule mtu, utatema chini. Basi ukifika pale, ongea naye jambo lolote, atakusikiliza. Kama umeenda kumuomba pesa, unaenda kukopa pesa, unaenda kuomba chochote, basi unaenda unazungumza naye na anakupa kile ambacho unachokihitaji kwake. Iwe ni mtu mpenzi wako hamuelewani, basi weka mdomoni kamwambie kitu jambo, atakusikiliza. Basi wewe kama ni mfanyakazi unataka kuongea na mteja wako vizuri, weka mdomoni, utaongea na mteja wako atakusikiliza. Wewe unafanya kazi zako, mnakuwa mnabishana na mteja, mnavutana vutana, weka mdomoni, uzungumze na mteja wako, basi mtaelewana bila shida yoyote. Yoyote yule utakavyotumia katika manuizi yoyote, basi inafanya kazi na inakupa kile unachokihitaji. Ni mti mzuri kwenye matumizi tofauti, masuala ya biashara, masuala ya mapenzi, masuala ya kazi, masuala ya kukopa kitu au kuomba kitu au kuzungumzia na mtu au kesi, basi ni mti mzuri sana katika matumizi niliyoelezea hapo. Basi hiyo ndio dawa inaitwa Manyanzani. Dawa nzuri sana, ipo nyingi sana ya kutosha, ina matumizi mengi, ni kupa faida chache. Pia unaweza ukaichanganya na baadhi ya dawa ukamuita mpenzi aliye mbali aliyekukimbia au mtu aliyekuacha au kuombea kazi, basi ukapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi endelea kusubscribe hapo, like na kushare ili habari za Dr. Yunus Sharif Sharif. Namba zangu za simu 0745682890. Pia unaweza ukazipata hizo namba WhatsApp ama kujumlisha 25574538280. Hizo ndio namba zangu za simu. Nawatakia siku njema, endelea kusubscribe, gonga chini kengele, na masomo atakayokuwa natoka basi uweze kunapata faida hiyo.